Elimu bora ni njia mojawapo ya kupata mafanikio katika maisha. Kwa kiasi kikubwa maisha ya binadamu yanategemea sana elimu, na hata katika vitabu vya dini vimesisitiza suala hilo. Zanzibar ni miongoni mwa nchi iliyopiga hatua kubwa kwa utoaji na utafutaji wa elimu, na ndio maana jitihada mbalimbali hufanyika kuhakikisha sekta ya elimu inakuwa kwa kasi visiwani Zanzibar. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar imeandaa maonyesho ya wiki ya elimu ya juu ambapo huvikutanisha vyuo mbalimbali vya Zanzibar na nje ya nchi kwa lengo la kutoa fursa kwa wanafunzi wanaotaka kujiunga na vyuo, jinsi gani ya kuomba, vipi watapata mikopo na kozi gani sahihi kutokana na soko la ajira kwa sasa. Alfatah Online TV imefika katika maonyesho haya na kuzungumza na baadhi ya washiriki wa vyuo vilivyopo hapa na kueleza lengo la kushiriki maonyesho haya na vipi wanaweza kuwasaidia wanafunzi kujiajiri baada ya kumaliza masomo.
Maonyesho haya yanatufunza vitu vingi, kuweza kusoma sisi kutoka kwa wanajamii, tukajua mahitaji zaidi, nini jamii yetu inahitaji, ili tuweze kuwatengezea kitu cha kuweza kusoma kwa kuboresha. Vile vile na wao wananchi wanajifunza kutoka kwetu nini kipo. Kwa mfano sasa hivi nchi yetu inakwenda kwenye uchumi wa bluu, kwa hivyo bado tunahitajika kujikita zaidi kwenye maeneo hayo ya uchumi wa bluu, tayari kutengeneza hizo curriculum za kuwawezesha wananchi kuweza kuelewa hasa nia halisi ya huu uchumi wa bluu ndo nini.
Lengo kuu ni lile lile tu la kuweza kutoa uelewa wa kozi, lakini pia kuweza kuchagua vyuo sahihi kwa wakati sahihi na manufaa sahihi ya baadaye. Ukiangalia wanafunzi wengi wanakutana na changamoto ya kuweza kuchagua kozi. Kwa maana yake maonyesho haya yanakuwa yanasaidia kwa sababu wanafunzi wanapata kupita katika mabanda mbalimbali kuweza kuulizia, je, ni kozi ipi haswa na kwa nini nichague kozi hii, vipi soko lake la ajira ikoje. Kwa hiyo wakija katika mabanda yetu haya tunakuwa tunawasaidia jinsi gani ya kuweza kuchagua kozi sahihi ya kuweza kujiunga na elimu ya juu. Kwa maana yake lazima wanafunzi wanapochagua kozi za kwenda kusoma chuoni wahakikishe wanachagua kozi zile ambazo zitakuwa zinawapatia fursa watakapomaliza chuo ili kuweza kuendesha maisha yao, si kukaa na kuweza kusubiria pengine labda ajira za serikali, kwa sababu unajua serikalini ajira saa zinatoka, lakini huwezi ukaajiri watu wote, idadi ya watu ni wengi.
Abdallah Hamisi kutoka Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu Zanzibar ni miongoni mwa washiriki wa maonyesho haya, na hapa anaelezea nani anastahili kupata mikopo.
Bodi ya mikopo ni taasisi ambayo inatoa mikopo kwa wanafunzi ambao waliofaulu kidato cha sita na wale ambao wamemaliza nafasi ya cheti na kuingia diploma, nafasi ya degree pamoja na nafasi nyingine zilizobaki za master na PhD. Mikopo unapotakiwa uombe inabidi uwe na sifa mbili za kwanza. Sifa ya kwanza, uhakikishe kuwa una cheti cha kuzaliwa. Ukiwa umezaliwa Zanzibar, hakikisha cheti chako umekihakiki katika mamlaka ya wakala wa vifo na vitambulisho. Na ukiwa umezaliwa nje ya Zanzibar, maana Tanzania mainland, unachotakiwa ni kuingia katika mtandao wa RITA na kuhakiki cheti chako, na baadaye utapewa namba ambayo hiyo itakusaidia kuingia katika fomu ama katika maombi ya bodi ya mikopo. Kitu cha pili ni kuhakikisha kuwa una mdhamini, na mdhamini ni mtu wako wa karibu, anaweza akawa babako, mamako na mtu yoyote wa karibu ambaye yupo na wewe, halikadhalika anaweza kuwa mlezi.
Aida Juma Maulid ni mkuu wa kitengo cha uratibu wa elimu ya juu Zanzibar, ambao ndio waandaaji wa maonyesho hayo. Anaelezea lengo la maonyesho hayo na faida inayopatikana kupitia maonyesho hayo.
Lengo maalum la kuandaa maonesho hayo ni kuwaleta kwa karibu wadau wa elimu wote kwenye sehemu moja ambayo itaweza kuwaletea taarifa sahihi kuhusu elimu ya juu na elimu ya kati, lakini pia elimu ya mikopo kwa wanafunzi, lakini pia mawakala wasafirishaji wanafunzi ambao wanawapeleka wanafunzi nje ya nchi. Tunajua kwamba kuna mawakala wengi ambao wanasafirisha wanafunzi kwenda nje ya nchi, lakini hawa mawakala wanatakiwa wasajiliwe na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania. Faida au tuseme mafanikio ni kwamba kumekuwa kuna mwamko mkubwa kwa jamii, ukichukulia wazazi pia na wanafunzi. Na kwa nini sasa hivi nadhani mkiona kwamba wanafunzi wanaingia wakitoka wengine na wazazi wao, ni kwamba hata wazazi wamepata mwigo na mwamko kwamba kunahitaji kuendelea juu, kwamba hawana wasiwasi, wanajua kwamba wanaweza kusoma. Lakini hii Faida nyingine kwamba wanafunzi au jamii imefurahi kwamba tumeleta fursa hii karibu.
Je, kwa upande wa wanafunzi waliofika hapa, wanazungumziaje uwepo wa maonyesho hayo na wana wito gani kwa vijana wenzao pamoja na wazazi ambao wanawategemea katika masomo yao?
Lengo la kuja hapa nimekuja kuulizia kozi na possibility ya kuweza kusoma kwa mujibu wa combination yangu, lakini nilipokuja hapa nashukuru Mungu, alhamdulillah, nimepata ufumbuzi. It means kwa kombi yangu niliyosoma na vipao vyangu nilivyoviweka katika nafsi yangu jinsi ya kusoma, nimepata kozi mbili ambazo nitakuja kuomba, lakini moja nitakuwa ni priority kubwa, I mean, nitachagua kusoma education with IT.
Maonyesho ya 5 ya wiki ya elimu ya juu Zanzibar yana lengo la kukuza sekta ya elimu nchini, hivyo jamii inapaswa kuitumia fursa hiyo. Safia Hussein, Alfatah Online TV.